Karibu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa hadithi. Tusome tena hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya 11. Mtu mmoja alisafiri, naye alikuwa na ng'ombe mke mmoja. Kabla hajaondoka, alimpeleka ng'ombe wake kwa mtu mmoja mkubwa katika mji. Na yule mtu ana ng'ombe wake mume mmoja. Yule mtu alipokuwa safarini, ng'ombe wake akazaa, wakatimia watoto 7. Aliporudi akaenda kwa yule mzee kuchukua ng'ombe wake. Naye anazo taarifa kama ng'ombe wake kazaa. Alipofika akasema, namtaka ng'ombe wangu na watoto wake. Yule mzee akasema, nenda zizini kamchukue ng'ombe wako yule yule ulioniachia. Yule mtu akasema, itakuwaje na ng'ombe wangu kazaa? Akaambiwa, la, ng'ombe wangu mume ndiye aliyezaa. Wewe wa kwako alipokuja alikuja hana watoto, na sasa umchukue mwenyewe. Yule mtu akaenda zake akisikitika. Akafika kwa Abunuwasi, akamweleza habari iliyompata. Abunuwasi akakubali kumsaidia. Abunuwasi akaingia ndani, akatoa nguo za kimaskini, akavaa. Akaenda kwa yule mzee kwa masikitiko sana. Akasema, mzee, nikopeshe rupia 3 nikamfae baba yangu, ndio kwanza amezaa. Yule mzee akasema, usifanye mzaha na mimi, kama amezaa mama yako nitakupa. Abunuwasi akasema, la, hapana bwana, babangu ndiye aliyezaa. Yule mzee akanena, sijapata kusikia kama mwanaume huzaa. Abunuwasi akamwambia, kama hujasikia leo ndiyo ya kwanza basi. Mzee yule asikubali. Abunuwasi akasema, kama mwanaume hazai, imekwendaje basi hata ukanyang'anya ng'ombe wa huyu kijana? Unasema ng'ombe wake ndio aliyezaa na ng'ombe wako ni dume. Afadhali ungesema unataka uchungaji wako. Basi yule mzee asiweze kumjibu Abunuwasi, akawatoa wote 7 akampa mwenyewe.